Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Poleni, nacheka uchungu. Mimi nalia na watu wangu wa Mombasa. Kilifi ndio mwanzo wanjifunika na blanketi la mkoloni. Usingizi my friend. Nikifanya research Kilifi County, Mung'aro wajisaidia saidia. Uzuri yako na watu wanlala usingizi, lakini Mung'aro kwa kujikakamua ni mume kushinda huyu wetu yuko hapa. Lakini my friend, yani Mung'aro pale yeye nitandika alale upande wa budget anaweka. Wakumbuka vile zamani tulikuwa tukiweka box kwenye mlima tukikalia tukiteleza rrrr, hivyo ndo Mung'aro iwateleza. Wanakaa chini na Minister of Finance, Executive na Chair wa Finance, wanaandika bill that meet their interest. It's not, haipeleki kwa public participation in Kilifi County, inakuwa passed na inakuwa implemented. Sijui huko Kilifi hakuna maactivist, hakuna watu wanaangalia Kilifi County portal. Have you gone to Kilifi County portal recently? Mkaona zile vituko ziko huko? Mimi nikisema naamsha Coast Region, nikifika kule kwa Fatma Achani anajitahidi, lakini kuna kwingine kumeoza my friend. Na kama mnanijua, hawa watu wameandika watu kibao wa kuwasifu. Mimi sisifu mtu, mimi nilikuja tu kuangalia upande huu wa kukosoa. Maanake niliangalia kwa kukosolewa hakufanyiwi kitu. Kila mmoja oe, fulani oe, fulani oe. Kilifi munacho. Mwakumbuka ile revenue collection ilikuwa inafanyiwa last year but one tender. I went for the bidding of that tender. I was lobbying for a company. Kizungumkuti niliona katika Kilifi County. Kilifi County. My friend, mnasema corruption. Mshajua ile story ya ukitaka tenda, tenda ni ya 100 million for the last 10 years. Tumeelewana? This revenue collection tender, it was a tender which you advertised for 10 years. So even after Mung'aro, wale walipokea hiyo tender bado wataendelea. Now this is how things work. Kuna tenda pale county. Tenda yenyewe tuseme ni ya milioni kadhaa. Ukifika kwanza unamwambia Abdulswamad, Abdulswamad twaitaka hii tenda yako ni milioni 50. Ndio tupatie hii tenda. Tayari katika zile milioni 100 ushachukua ukampa Abdulswamad nini. Alafu kuna ile committee sasa, mahali tenda inapokwenda. Mahali tenda inapokwenda, let's say ni katika ofisi ya IT. Kuna ule Minister of IT, mwekee zake kama milioni 10 ama 5. Alafu sasa kuna ile jopo limetengezwa, the committee, wale wakutana huku Pride Inn, sijui wapi hoteli, wakiangalia vile mnapita from the preliminary, muende tena, muende tena mpaka mubakie wawili, mchuje achukue mmoja ndo achukue tenda. Ile committee wanakuambia committee yetu inataka shilingi milioni 10. Utatoa milioni 10 wapi? Kumbuka tenda ni ya milioni 100, ushampa gavana 50 ama ushampa gavana 20, umbakia. Kitambo ushapatiwa mpaka umeongana, mpaka umewakatia na mahoteli na chakula, mpaka wengine ununuliwa magari. Ukishafika sasa zile pesa umbakia nazo, wataka kufanya nazo kazi hazitoshi. Umenielewa? Ndio inabidi Aden Contractors, wewe unalipa revenue 20,000, unalipa revenue shilingi 20, Aden Contractors wanachukua 50. Umeelewa vile namaanisha? Ndio maana unaona they are collecting revenue na hakuna faida mnapata. Zile alizopatiwa governor zinarudishwa ikitoka kwa mwananchi, so mwananchi anakuwa withdrawn more than what is required. Hivyo ndo tenda huwa zinaenda. So ukitaka kuwa unataka tenda za county lazima utenge hivi in clusters. Hii ni ya committee, hii ni ya nani. Kuna sehemu mpaka unasikia chief of staff pia wao wanataka. So Kilifi County tujitayarisheni na hiyo kizungumkuti ya tenders iko Kenya nzima, na ndio maana unaona watu walio supply tender katika previous government in 001 mpaka leo hawajalipwa, wako huku hawajalipwa. Pesa zilienda na governor na komiti yake. Sasa sisi tuko sasa ndo tunataka kulipia madeni. Mumesikia Abdulswamad amelipia watu wale walio retire, wamepatiwa pesa zake. Saa hizi anapatia watu walio retire wa 2018. Last year walikuwa na 2017. Saa hizi ndio wanalipa retirement watu walio retire pesa zao wa 2017. Tuje 20 18, sasa tuko 2018, then 2019, 2020, 20, kitambo ufikiwe wewe ulo retire 2025. Ngoma munayo. Kwa hivyo nyinyi mnaotuona kwa kaunti tunakuja kupiga kelele. Wajua hapa hivi mimi sielewi wanawake wa Kiswahili wana matatizo gani. Mimi nitalia na wanawake wetu. Sisi tukiwa kaunti tunapiga kelele, tunasema budget ikuwa amended. Wale wanawake wote wa kibara waoni wakimake ninio remarks mbaya mbaya, lakini wanawake wetu wa Kiswahili vile vimeandikwa huko kina visecretary kina nani, ndio nasikia wankuja kutupigia kelele, wankuja kutuwekea nini. Dada wacha nikwambie, ino kelele tunawapigia tunawasaidia nyie. Ngoja sasa ndugu yangu uje uretire ndio utajua kama mahali unakoumilia, mahali unakotokea ndiko unakochomekea. Umenielewa? Kwa hivyo mkikaa mkiona watu kunja wana champion, kaeni murelax tena mtupishe njia. Mkishatuona kesho kitakuja kukupata. Mmenielewa? Lakini nyinyi mkishalipo kamshahara kako kwako ka shilingi 30,000, ununua mabuibui mawili matatu, ukipita njiani uende ukionyesha na mshono, unajikuta huelewi. Kwa hivyo my friend, Kilifi County gavana wenu anajiserve, anatengeza budget, wanakaa wanajadiliana watakula wapi, wanavaa wapi, haipelekwi public participation, wana implement na budget inafanya kazi. Wajinga endeleeni kumia, tuko sisi, mtatuona tu.
Fujumula 2027 Mulungu akifujalia na mala niambile mimi yesha Jumwa nimo debeni na gago garigo gadzashinda kutengeza mana tavina kitsitsi hangurini sipitali byako ngoma kasida na nzala kisha muhako sipitali ya Kilimi byahoma akongo mana sinda na nzala kisha mukiamba mnamba Jumana nena ona yeye ana wazimu aje apasuliwe kichwa sinakazi veningile hospitali kapasuliwe kichwa sindafa hata kana ni Okongo unaenda kuko maana manya kuna personeli ya kikarakara ela si haki nifika utijo mjo haelewi kwamba ni biashara ya mtu binafsi. Sipitali ukingira hali ya ukitukitita chenye tuzandikirwa kale karatasi kagule ni hasokonzi ndosho hapo sosho ndo hunamba Kilifi County ili matibabu kapatikane kakikarakara bahahani ambirani masikire bahiye bahajumwa zhomushenyi hata nyinyi murio haha vibarua mana teseka usionea mazaima haha maza kwenda kauka kaisa jeneza ra estabogo na manara mana vihenda tu kwa sababu ni posho ela kama kahili kana zo 2027 ndio kuvufana kamba Jumwa kangira akavisa ela musifeni moyo tete dunia yetu manaishi na matumaini hata vinena yo pasta kwa hivyo mimi mara niambile kamare naza nivoyerani vita sinya nawe wala hukangwa ho mpeni kura Mung'aro andangarisha Mung'aro andangarisha vivi zakala muharo wenyu vinanuka kila hatu vinanuka kila hatu kuna kwanu vinafahiza vinafahiza ko kuna vinafahiza bahaiye za kwamba hiki Kilifi County si ya mtu binafsi kwenda mkifambila Jumwa na mahangani nindane na mahangani mimi Jumwa mana viza nisinya na ni lazima mubadilishe muna miaka hizo baki na ikana kama mndabadilisha Jumwa sita nyamala na nafo ya nyosini musinyamale bila nini rifasi hutuwe kusongera mbele Mung'aro lazima abadilike na kana badilika kumala kwenda naende.
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.